Baada ya wakazi wa kata ya Kiseke wilayani Ilemela jijini Mwanza kutaka kupewa ufafanuzi juu ya ulipaji wa kodi za majengo bila kuwa na vielelezo vya umiliki, inadaiwa kuwa wenyeviti wa mitaa mitatu ya kata hiyo wameyakimbia makazi yao kutokana na vitisho vinavyohusiana na madai hayo. Henry Kavirondo anaripoti.
Hatua ya kata hiyo kutaka kupewa ufafanuzi juu ya suala hilo imefuata baada ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuiagiza halmashauri ya manispaa Ilemela kuwasilisha mchoro wa kata hiyo ili kuwapatia hati za umiliki wananchi. Wakizungumzia sakata hilo, baadhi ya wenyeviti waliokaimishwa madaraka baada ya wenyeviti wa mitaa ya Nsumba, Nzenze pamoja na Nyabusalu kukimbia, wamesema vitisho vilivyoanza kujitokeza bila kuwafahamu wahusika vinawapa hofu ya usalama wa maisha yao.
Kuna wajanja wajanja wanakwenda kumpiga Magufuli bao kwa kauli zake, watubambikizia kodi ambazo si za msingi. Leo hapa tunasubiri ramani, alafu tunakuja kuambiwa tulipia kodi za majengo kwa mfumo upi? What purpose? Tunafanya nini? Tunaenda wapi?
Tuweni kitu kimoja, tusimame pamoja, tunataka kupimiwa, tupimiwe, tuombe msimamo wetu tu kwamba tunataka kufanya nini? Kupimiwa. Jamani, tumechoka, tumeshatembea mno, hata sisi wenyewe na kamati hapa, msione hivi. Jana mpaka nimpigie simu Abdalla huyo shahidi.
Katika sakata hilo lililowasukuma viongozi hao kuitisha mkutano wa hadhara ili kujadili hatima yao, baadhi ya wananchi wamemtupia lawama diwani wa kata hiyo Innocent Mwinyikondo kwa kushindwa kutatua kero zinazowakabili.
Tunachokitaka wawaishe, tulipe hati, watupe hati, mwisho wa siku majengo tutalipia kwa vyovyote vile. Tunataka kulipa kodi sana baba.
Sitaki kulifafanua hivyo, ila nipo kwa ajili ya kufuata sheria na taratibu, kwamba jambo hili tunalifanya kwa mujibu wa sheria. Mimi natakiwa nisimame kupinga hoja au kukubali hoja.
Kutokana na kilio hicho, katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza Kheri James amewashauri wenyeviti hao kurejea katika miji wanayoishi, huku akiitupia lawama idara ya ardhi ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Maelekezo ya Mheshimiwa Lukuvi kuyatoa kwa wananchi, aliyatoa kwa mkurugenzi wa Ilemela kupitia kwa afisa ardhi wake. Ni afisa ardhi huyu huyu Chuguru alipokea maelekezo ya bosi wake, hajayatekeleza tangu Oktoba mpaka leo, alafu lawama anambebesha diwani aliyechaguliwa mwezi wa 10 mwaka jana. Nipigieni makofi nawaambia ukweli.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.